Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana pia na taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Tupo na Juma Lokole, Zari the Boss Lady pamoja na Wema Isaac Sepetu. Tunafahamu Wema Sepetu alikuwa anasherehekea siku ya jana kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Alikuwa anatimiza miaka kadhaa. Zari the Boss Lady ilikuwa tarehe 23, Wema Sepetu ilikuwa tarehe 28. Sasa Juma Lokole amekuja na issue ambayo anafanya kabla kushindanisha na yeye kalalia upande wa Wema Sepetu. Ndio maana Zari the Boss Lady wanasema kwamba Juma Lokole ni mnafiki hivi, ni mtu ambaye sio wa kumwamini kwa 100% au kumwamini kabisa, sema kwamba hapa kweli huyu ni rafiki wa kweli. Juma Lokole ni kigeugeu by the way, sio kumkabidhi moyo wako wote ukamwamini kwamba nina mtu ambaye anaweza kusimama kanitetea. Juma Lokole haaminiki. Juma Lokole kaja kuposti picha Zari the Boss Lady pamoja na Wema Sepetu na kuja kusema kwamba hawa ni magwiji wawili. Hawa ni magwiji wawili waliozaliwa mwezi mmoja. Mmoja alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 9, mwingine akazaliwa tarehe 28 mwezi wa 9. Na wote hawa washakuwa na mwanaume mmoja, Simba Diamond Platnumz. Akasema kwamba mbona kama birthday ya Wema imemfunika Zari. Akasema kwamba Wema kasepa sana na kijiji cha Insta leo. Ina maana mashabiki wa Zari wamepunguza nguvu au kwamba Wema kasepa na jiji la Insta leo. Ina maana mashabiki wa Zari wamepunguza nguvu. Inaonekana kwamba birthday party ya Wema Sepetu imekuwa imetrend sana kuliko ya Zari the Boss Lady, kulingana na Juma Lokole. Mbona imepoza sana? Ilikuwa imepoza, yani na maisha ya Zari the Boss Lady ilikuwa imepoza sana, lakini ya Wema Sepetu ilikuwa inaonekana imechangamka kuliko maelezo. Ilikuwa vizuri sana. Ndio maana nasema kwamba mbona kama vile ya huyu mdada ndio imechangamka kuliko ya Zari the Boss Lady. Ya Wema Sepetu imechangamka kuliko ya Zari the Boss Lady. Huyu akaja kusema kwamba kwani birthday party ya Zari ni lini au ishapita? Kwa ni mashabiki ambao wanajifanya hawajui kinachoendelea. Yani manake ni kama Zari siku hizi yani hawana time naye. Unajua Watanzania wakiamua kufanyia visa bana wanafanya kweli. Kwa hiyo hapa anajifanya kama vile hajui Zari the Boss Lady tarehe 28, tarehe 23 ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa anauliza kwamba kwani birthday party ya Zari ni lini au ishapita? Wakati kabisa anafahamu imeshafanyika, lakini na aliposti by the way, huyu aliandika hapo, mimi nakumbuka ni mdaku mmoja hivi na aliposti, lakini hapa anauliza kwamba kwani imeshafanyika? Mbona mimi sielewi kabisa. Huyu anasema kwamba ilifanyika lakini haikuwa na upepo. Ndio maana Juma Lokole amesema kwamba Wema Sepetu kamfunika. Huyu anasema kwamba ila Watanzania mna visa. Kwa hiyo wewe ndio kusema kwamba ulikuwa hujui mbea mkubwa hujui kama Zari amesherehekea. Anasema kwamba basi ishapita, ilikuwa ni juzi. Anasema kwamba yenyewe ilikuwa sijui kama eti mimi mwenyewe kwa sijui kama Zari the Boss Lady naye alisherehekea juzi kati. Anasema kwamba alafu Zari ana sura nyingi kama jini la Nigeria. Ka huyu mdada huyu kwa kujiedit hajambo, kwa kujiedit hajambo, kesho atafanana na Dulvani. Mko hapa. Anasema kwamba jamani Zari ya Zari imeshapita, acheni basi kielele nyie, mbona mna Anasema kwamba Diamond ikajua kwa jamani aise. Anasema kwamba timu Zari mko wapi jamani, gonga like twende sawa. Wanasema kwamba timu Zari tutabaki juu, wala hatuna muda wa kushindanishwa na hao manyumbu wenu. Anasema kwamba tatizo yake, anasema tatizo timu yake ni wazee kama ye mwenyewe, kwa hiyo hata Insta hawako, ndio maana haikutrendi. Huyu baada ya kusema kwamba tatizo timu Zari ni wazee kama yani wale mashabiki wa Zari ni wazee kama alivyo Zari mwenyewe. Sasa ndio maana hata Instagram hawapo. Naona timu Zari wamesema kwamba wewe hautujui. Wamemshambulia sana hapa by the way, hapa comments ni nyingi nyingi sana hapa, wamemshambulia kwa matusi mazito. Wanaambia hutujui, mfala, ujielewi, si nini, mchawi mkubwa wewe, mpugi nini. Matusi kama yote ameyaoga. Wanasema kwamba guy, haya bana, sema leo Wema day bana, hataki kumuongelea Zari the Boss Lady, sema kabisa bila ubishi. Wanasema kwamba kwa hiyo wewe mpuzi mkubwa unamzidi nini Zari the Boss Lady? Mbona Zari kakuzidi kila kitu, mshenzi wewe. Wanasema kwamba yani bibi kaburuzwa hatari, Zari tena sikiki mjini, hayupo kabisa. Wanasema kwamba siku hizi sisi hatutoi kiki. Yaani hapa anachowaza tu Mondi ana miaka 32 alafu bibi ana miaka 47, na ndio maana Mondi anamsaliti sana yule mzee. Hapana, kwa kweli Zari ana kazi siku hizi. Siku hizi Zari ameshakuwa Alafu unajua Zari, ingekuwa kama zamani hizi issue kama hizi angekuwa ameshaingia hata live au ameshaandika caption kwa chamba na nyie. Lakini siku hizi anasema kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, anavyozidi kuwa mkubwa, anajiweka mbali na drama, anajiweka mbali na mambo ya makiki, anataka aishi maisha fulani hivi ya amani na upendo, na wale watu ambao wanakuwa na negative vibe anakuwa na kanao mbali, anakuwa anaishi na watu ambao wanakuwa na positive vibe. Wale watu ndio wanataka kubadilishana nao mawazo, lakini watu ambao wanaongea ongea umbea, vitu ambavyo havina maana, yeye anasema kwamba ni bora akajiweka mbali nao watu. Kwa hata mbona mchamba sasa hivi hapa, Zari anaweza akawajibu kwa sababu ameshakuwa ni mtu mwingine, ameshabadilika. Wanasema kwamba Wema ni Wema tu siku zote, hakuna kulingana na Wema Sepetu hata siku moja. Wewe Juma Lokole unajifanya hujui makali ya Wema Sepetu, kaa kwa kutulia wewe. Wanasema kwamba Zari ni nani kwenye nchi yetu ya Tanzania, ajambe Uganda, akajambie UG na South Africa, kufe huko. Wema hapa kwake, acha tumposti kwa raha zetu, hatutaki wamama wenye fujo sisi, nishatoa ya rohoni, kama mnanitukana nitukaneni. Of course katukana sana hapa. Sema acha kujisaulisha, tumemjua followers, tumemjua na followers 200,000 tu, wote alionao ni wakaka. So kaka akikausha nao wanakausha, kaka akimpa ya time nao wanampa ya time. Wema kijiji cha Insta ni chake bila kaka. Kwamba acha kujisaulisha Wema Sepetu, Zari tumemjua akiwa na followers 200,000 tu. Waliofuata wote alionao ni kwa sababu ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond akikausha naye pia anakaushwa. Kwa hiyo Diamond akiposti na mashabiki pia wanamposti Zari the Boss, Zari the Boss kwa sababu anakuwa amesema boss kashafanya hivi na sisi kwa nini tusifanye? Wanasema kwamba Wema msimfananishe na waliokuja juzi tu, tena kwa kupitia nyota ya mtu. Wema anatamba na nyota yake mwenyewe, yeye kama yeye. Wanasema kwamba Wema hahitaji bwana kutrendi, shoga yetu mpaka apatane na Mondi ndo ana trendi, la sivyo anachunda tu, hana jipya. Wanasema kwamba Zari tumemchoka, si wetu, ile unaambiwa hata uende wapi, nyumbani ni nyumbani tu. We love you Wema Sepetu. Wanasema kwamba kwani kupostiwa sana ndio nini Juma, au unapenda tu uchokozi? Wanasema kwamba yani Zari bila Diamond hatoboi, lakini Wema bila Mondi anatoboa TZ tena vizuri sana, kwa sababu alikuwa ni star kuliko hata Mondi. Wanasema kwamba Wema hana ubaya na mtu, that's why everyone posted her, the other one with hard feelings. Ataendelea kuteseka hivyo hivyo. Wanasema kwamba chai, aha, kikubwa wote wamenoga tu, wamependeza, hamna kiru wala sisi hawatutishi. Sasa Juma Lokole acha kuchonganisha wewe. Sema Zari bila familia ya Diamond hana kiki. Wanasema kwamba do you have mentioned Zari to trend? Shetani mkubwa wewe wa mguu moja. Zari bila familia ya Mondi sidhani kama atakuja trend wala ongelee na mtu yeyote. Hizo kwa ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment kwa sababu tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.